Sentensi hizi. Haya, tusome namba 1.
Maarifa kuhusu sauti za lugha fulani ndiyo haswa msingi mkuu wa kujua kusoma kwa ufasaha katika lugha husika.
Swali la 3.
Kwa Tanzania, tatizo la kutojua kusoma kwa baadhi ya watoto wa shule za msingi limekuwa kitu cha kawaida kabisa.
Haya, swali la 4.
Pamoja na mpango uliorudishwa sasa na serikali wa kuanzisha elimu ya awali katika kila shule ya msingi ili walau basi kupunguza tatizo hilo, lakini bado tatizo la watoto wengi kujiunga na shule za msingi huku wakiwa hawajui kusoma na kuandika limeendelea kuwepo, kwani tafiti zinaonyesha kuwa watoto hawa hawajengewi stadi sahihi zitakazowezesha kujifunza kusoma na kuandika wakiwa katika shule hizo za awali. Kwa mujibu wa tafiti za hivi karibuni zilizofanywa na taasisi ya Uwezo, unaonyesha kuwa watoto 26 miongoni mwa watoto 100 wa darasa la tatu hawawezi kusoma hadithi kwa kiwango cha elimu ya darasa la pili. Hali kadhalika, katika utafiti mwingine uliohusu uhusiano wa mazingira ya nyumbani na ujuzi wa kusoma na kuandika, mtaalamu bingwa wa stadi za kusoma na kuandika Daktari Stella Ngorosho anasema watoto 55 miongoni mwa watoto 100 hawana ujuzi sahihi wa kusoma wanapofika darasa la pili.
Haya, swali la 4.
Hapa imetamkwa ru, akikosa ile ru itajirudia ili kuhakiki kweli alikosa. Akikosa tena itamwacha kwa muda, itampa kitu kingine, lakini kadri anavyocheza ile herufi aliyokosa itakuja kujirudia tena mpaka ihakikishe kwamba ameitambua vizuri.
Ni kutokana na matokeo haya yasiyoridhisha ya tafiti hizo ndipo sasa wadau hawa wa elimu nchini wanaamua kuja na teknolojia hii mpya ili kuongeza nguvu kwa serikali katika jitihada za kuondoa tatizo la watoto wa shule za msingi kutojua kusoma na kuandika.
Na mchezo unapokuwa umemalizika, mwalimu anayesimamia darasa anakusanya simu, anakwenda kuweka kama hapa imetamkwa e, kwa akiibonyeza anakuwa amepata na anakuwa samaki.
Uwepo wa teknolojia ya GraphoGame Kiswahili hapa Tanzania umetokana na jitihada za Daktari Damaris Ngorosho ambaye kwa ushirikiano na taasisi ya Nilomac chini ya chuo kikuu cha Jyväskylä cha nchini Finland alitengeneza mchezo huu mwaka 2011 na ukaanza kutumika rasmi hapa nchini mwaka 2012 katika shule za msingi Majengo na Kizuiani zilizopo katika wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani kama awamu ya kwanza ya utafiti.
Hapa imetamkwa ru, akikosa ile ru itajirudia ili kuhakiki kweli alikosa. Akikosa tena itamwacha kwa muda. GraphoGame ni mchezo ambao umetengenezwa mahususi kwa ajili ya kuwafundisha watoto wa darasa la kwanza ama darasa la awali chekechea kwa ajili ya kujifunza kusoma na kuandika kwa haraka. Wanakuwa wanacheza kama mchezo wa kitoto ambao una picha mbalimbali za watoto, lakini wakati huo huo unawasaidia kutambua herufi, kutambua silabi na hata hatua ya kuunda maneno. GraphoGame ziko version nyingi. Kwa Afrika ziko katika nchi nne: Tanzania, Kenya, Zambia na Namibia. Kwa kila nchi ina GraphoGame ya lugha ya nchi husika. Kwa Tanzania na Kenya tunatumia GraphoGame ya Kiswahili. Kwa Zambia wanatumia GraphoGame ya Chinyanja na lugha zingine za nchi hiyo.
Matokeo ya utafiti yameonyesha kuwa teknolojia hii ina uwezo mkubwa wa kumsaidia mtoto wa darasa la kwanza kujifunza kutambua herufi, silabi, maneno na matamshi yake kwa usahihi na kwa haraka bila ya kutegemea msaada mkubwa kutoka kwa mwalimu.
GraphoGame ni kama mwalimu wa pili. Mtoto pale anapocheza ule mchezo katika ile GraphoGame, anakuwa anajikumbusha na anajipa maarifa zaidi, hata kama pale mwalimu ambapo hayupo. Kwa hiyo vile vile inaburudisha mtoto pale anapocheza ule mchezo, akiona wale wanyama kama samaki au kuna yale maputo au zile picha zile. Kwa hiyo mtoto ile anafurahi katika ule mchezo.
Kufundisha kwa njia ya simu kunasaidia sana kurahisisha katika kuwafundisha watoto kufuatilia mtoto mmoja mmoja, kwa sababu unapowapatia simu kila mmoja anakaa na anaendelea kujifunza, na inakuwa rahisi hata kwa mwalimu, kwa sababu kila mtoto anaendelea kusoma na kujifunza kupitia simu.
Inatusaidia kuwa wepesi wa kuwafundisha watoto, kwa sababu wanapotumia hii teknolojia hii huwa wanapata urahisi wa kujifunza na kuelewa kwa urahisi yale masomo wanayosoma, kwa sababu watoto kwa kupitia mmoja mmoja wanaojifunza katika teknolojia hii wanakuwa na uelewa kwa urahisi, na katika kusoma wanakuwa wepesi zaidi.
Kwa furaha sana kwa sababu umenisaidia katika kuwezesha vijana ambao wana tunaita low learners wale ambao ni wagumu katika kujifunza, umewasaidia sana. Kwa hiyo watoto kwa kupitia hii GraphoGame wanaweza kusoma sasa, wameweza kusoma silabi, kuunganisha maneno na hata kusoma sentensi.
Katika teknolojia hii ya simu inaonekana watoto wanaipenda sana kwa sababu inafanikisha kujua kusoma na kuandika na jinsi maneno yanavyotamkwa, kwa sababu wao wanatamka visivyo, lakini imewawezesha kujua vizuri zaidi. Kwa maana hiyo nashukuru sana kwa kuwa watoto wakikaa hapa darasani wanaelewa na wanakuwa wasikivu.
Ili kuhakiki kweli alikosa. Akikosa tena itamwacha kwa muda, itampa kitu kingine.
Utayarishaji wa mchezo huu umezingatia maudhui yaliyo kwenye vitabu vinavyotumika kufundishia somo la Kiswahili kwa watoto darasa la kwanza na la pili katika shule za msingi za serikali.
Lakini kadri anavyocheza ile herufi aliyokosa itakuja kujirudia.
Umeweza kuwa mchezo rafiki kwa watoto hawa na wamejikuta wakitumia muda mwingi kuucheza bila kuchoka, ambapo mbali na kuwaburudisha pia umekuwa msaada mkubwa kwao.
Naitwa Magoso, nasoma shule ya msingi Kizuiani. Nilikuwa nachezea simu, nilikuwa sijui. Sasa hivi najua kuchezea, najua kusoma.
Nilikuwa hapa sijui kusoma, sasa hivi najua kusoma kwa mchezo wa simu.
Mchezo unatusaidia kujua kusoma na kuandika haraka haraka. Nasoma darasa la tatu shule ya msingi Kizuiani. Nimeanza kuchezea simu darasa la kwanza.
Baada ya kuchezea umejifunza nini kutoka kwenye simu?
Kusoma vizuri, kuandika vizuri.
Naam, mpenzi mtazamaji, ingawa mchezo huu umeonekana kuwa na manufaa kwa wanafunzi hawa, lakini matumizi ya simu za mkononi katika teknolojia hii ya ufundishaji watoto wadogo inaleta wasiwasi kwa jamii, haswa kutokana na fikra zilizojengeka miongoni mwa jamii nyingi za Kitanzania kuwa kuruhusu matumizi ya simu za mkononi kwa mtoto mdogo kujifunzia ni kumharibu kisaikolojia. Jambo hili ndilo linalonisukuma kumtafuta mtaalamu wa saikolojia ya watoto Bwana Jerome Vincent Mbago ili anipe ufafanuzi kuhusu suala hili.
Tunajaribu kuitoa wasiwasi jamii kwamba matumizi ya simu na kompyuta ni vitu hatari kwa watoto. Hatari au kutokuwa hatari inategemea na jinsi ya matumizi ya vitu vya vifaa husika. Sasa kwenye ile michezo ya kielimu, mfano mchezo unaoitwa GraphoGame Kiswahili, ule mchezo ni salama kwa sababu mtoto anayetakiwa kucheza mchezo ule ni kuanzia miaka 7 na kuendelea. Haishauriwi mchezo ule uchezwe na mtoto mdogo labda wa miaka 7 kwenda chini. Lakini pia ni salama kwa sababu mtoto anatumia muda mfupi sana katika kucheza ule mchezo. Anatumia dakika 10 mpaka 15, alafu anapumzika dakika 10, alafu anarudia tena dakika 10 au 15. Kwa hiyo utaona pale kwamba ni muda mfupi sana anakuwa na kile kifaa. Lakini pia hatumii simu moja kwa moja kwenye masikio yake, ambayo pia labda tungeweza tukasema ni hatari. Anavaa headphone, kwa hiyo anakuwa mbali na ile simu. Lakini pia ule mchezo Ni wa kielimu tofauti na games zingine ambazo zimewekwa kwenye kompyuta ambazo hazina manufaa sana kwa mtoto. Kwa hiyo zile wanacheza mpaka inafika mahala wanachoka, wanafanya ni mchezo, lakini huu ni mchezo ulioandaliwa kwa ajili ya kujifunza na ni mzuri kwa sababu mwanafunzi anapata muda mrefu wa kutumia zile games na zinakuwepo za herufi, silabi pamoja na maneno. Kwa hiyo mtoto anaweza kuoanisha kati ya sauti husika ya kile anachokisikia pamoja na umbo halisi la herufi, silabi na sauti.
Serikali ya wilaya ya Bagamoyo inaliona hili kama suluhisho kwa tatizo la wanafunzi wengi wa shule za msingi kutojua kusoma na kuandika.
Wa GRAPHOGAME Kiswahili ni mradi ambao upo hapa halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Sina uhakika kwamba kama inafanya kazi katika halmashauri zingine, lakini kwetu sisi hapa upo na umekuwa ukifanya kazi katika shule mbili za msingi. Shule ya msingi ni Kizuiani na shule ya msingi Majengo, ambayo moja iko katika kata ya Magomeni na nyingine kata ya Dunda. Mradi huu wanafunzi wanajifunza kusoma kwa kutumia njia ya simu. Nimejaribu kuona mradi huo namna wanafunzi wanavyo practice kwa kutumia hiyo simu. Ni kwamba mwanafunzi anajaribu kuitazama ile herufi na ile simu inamueleza kwamba ni herufi ya aina gani. Kwa hiyo kwa kweli ni mradi ambao unajaribu kuimprove usomaji wa wanafunzi. Kama mnavyofahamu kwamba moja katika matatizo makubwa ambayo tunapambana nayo sasa hivi katika sekta ya elimu ni wanafunzi kumaliza elimu ya msingi lakini hawajui kusoma wala kuandika, yani zile KK3. Kwa hiyo huu mradi kwa namna moja ama nyingine utapunguza hili tatizo ambalo tunakabiliana nalo hivi sasa.
Na hapa anaongeza kwa kusema,
Ni matarajio yetu basi kama huu mradi kama ungekuwa inawezekana ukaongezeka ama ukapanuka, kama hawa wafadhili wetu wanaotusaidia, kama ongeza kuupanua zaidi huu mradi wakenda katika shule zingine nyingi zaidi, basi ninaamini kwamba inaweza kupunguza tatizo kubwa kwa kiasi kikubwa, tatizo la kusoma wanafunzi kumaliza darasa 7 akiwa hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu.
Uwepo wa mitaala bora na nyenzo bora za kufundishia na kujifunzia pamoja na ushiriki wa wadau muhimu katika michakato ya maendeleo na utekelezaji wa mitaala ni mambo muhimu sana ya kuzingatia katika kuhakikisha tunaboresha elimu yetu hapa nchini. Utekelezaji wenye ufanisi wa yote haya katika mtaala hutegemea mazingira bora ya kufundishia na kujifunzia. Hivyo jitihada za wadau hawa wa elimu katika kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu hapa nchini yanalenga kupunguza changamoto za ufundishaji katika mazingira magumu zinazowakabili walimu wengi wa shule za msingi, ambao nao wanaona kuna umuhimu wa serikali kuunga mkono jitihada za wadau hawa katika tafiti zao ili hatimaye teknolojia hii itumike nchi nzima.
Ningependa kama Wizara ya Elimu ingeweza kueneza mpango huu katika shule zote za msingi Tanzania, kwa sababu kwa hapa Bagamoyo najua kwamba mradi huu uko katika shule mbili tu, shule ya Majengo na shule ya msingi Majengo na shule ya msingi Kizuiani. Lakini ungeweza kuenea kwanza katika wilaya yetu yote ya Bagamoyo na pia katika shule zote za msingi za Tanzania, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Wangeboresha hii teknolojia ili ipate kuenea maeneo mbalimbali na maeneo hiyo kwa shule mbalimbali waweze kupata teknolojia hii iweze kuwasaidia watoto katika kujifunza.
Kama upo uwezekano kwanza kupanua mradi katika wilaya ya Bagamoyo, lakini pia usiishie wilaya ya Bagamoyo kwa sababu tatizo la kusoma, kutokujua kusoma, kuandika na kuhesabu ni tatizo la kitaifa. Basi pia ingewezekana ukapanuka zaidi katika wilaya zingine.
Je, wana wito gani kwa serikali?
Kwa Wizara ya Elimu tunaomba watu, tuna changamoto nyingi zinazotukabili sisi. Kwa hiyo kwa mfano upungufu wa vifaa Tunaomba hii Wizara ya Elimu itusaidie kutuongezea vifaa na sisi tuwe tuna maendeleo mazuri kwa kuwaelekeza watoto kujua kusoma na kuandika kwa kutumia huu mpango wa GRAPHOGAME, watuongezee vifaa.
Wito wangu kwa serikali, wangeongeza hivi vifaa ili viwe kwa wanafunzi wote ambao hawajui kusoma na kuandika, ili iwe rahisi hata kwa mwalimu kuwasimamia na kuwasaidia.
Tunaomba serikali ichukue kwamba ni moja ya mradi ambao utakuwa endelevu hapa Bagamoyo, hasa kwa shule yetu, kwa sababu kuna wanafunzi wengi wanaohitaji kusoma na kuandika na namba hiyo ni kubwa. Kwa hiyo vifaa vikiwa vichache, basi ile namba ya wanaojua kusoma na kuandika itaongezeka, lakini vikiwa vingi itapungua, tutapata wanafunzi wachache wanaojua kusoma, wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo inakuwa ni kazi rahisi kwa walimu.
Shuleni umekuja mwezi Machi mwaka 2012 na umeshaendeshwa kwa awamu tatu sasa. Watoto wameweza kusoma kwa haraka zaidi, wale ambao mara nyingine tunapokea watoto ambao hawakupitia elimu ya awali, na katika lile kundi ambalo tunapata wale watoto ambao ni wazito ni katika wale ambao hawakupitia elimu ya awali. Tunajua kwamba wizara imeagiza kwamba kila kwenye shule ya msingi lazima pawe na madarasa ya awali, lakini nadhani wazazi katika kutekeleza hili bado kidogo wanahitaji elimu zaidi, kwa sababu baadhi ya wazazi wanawaweka watoto nyumbani wale wenye umri wa miaka 5 hadi 6, au wanawapeleka kwenye shule zile ambazo shule za mtaani ambazo walimu wanaofundisha kule hawana mbinu, hawakufundishwa mbinu za kumfundisha mtoto. Kwa hiyo hao tunawapata, na kwa sababu elimu ni haki ya mtoto, hatuwakatai, tunawaandikisha, lakini wanahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo GRAPHOGAME tumeweza kufanikiwa.
Hakuna haja kulumbana wala kuingiza siasa katika elimu, bali serikali itekeleze mipango na sera zilizopo na kuboresha mapungufu kwa kushirikiana na wadau wa elimu hapa nchini. Na ukweli wa elimu nchini usisulubiwe wala kubezwa, bali tupokee na kuwekea mikakati kwa pamoja ili tuweze kuboresha elimu yetu na hatimaye tuondokane kabisa na tatizo la watoto wengi kumaliza elimu ya msingi huku wakiwa hawajui kusoma na kuandika. Tayari wadau hawa kupitia teknolojia hii ya GRAPHOGAME Kiswahili wameonyesha njia katika kuondokana na tatizo hili hapa nchini, na bila shaka sasa mamlaka zinazohusika na masuala ya elimu hapa nchini wameliona suala hili na watashirikiana na wadau kama hawa katika kuboresha elimu ya msingi hapa nchini.
Sisi hapa Tanzania tumefanya utafiti kwenye shule hizi mbili, shule ya Majengo na Kizuiani za Bagamoyo. Utafiti huu umekuwa ukisimamiwa na Dr. Damaris Ngorosho ambaye alikuwa ana ushirikiano wa mapema kabisa na Chuo Kikuu cha Jyväskylä na Finland, lakini umekuwa chini ya usimamizi wa Chuo Kikuu cha Sebastian Kolowa. Wamesaini partnership, ushirikiano katika masuala ya utafiti kwenye swala hili la GRAPHOGAME. Na mafanikio kwenye shule hizi mbili za Majengo na Kizuiani yameonekana kuwa ni mazuri. Kwa hiyo inaonekana kwamba mchezo huu unaweza ukafaa kutumika hata kwa Tanzania kufundishia watoto.
Na kwa nukta hiyo basi, Jarida Maridhawa halina la ziada. Nikumbushe tu leo tulikuwa tukiangazia sekta ya elimu ya msingi hapa nchini na jitihada zinazofanywa na wadau wa maendeleo ya elimu katika kusaidia serikali kwenye jitihada zake za kutokomeza tatizo la watoto wengi kumaliza elimu ya msingi wakiwa hawajui kusoma na kuandika.
Mimi ni Abel Kilumbu. Hadi wakati mwingine, na kusiendelea kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Star TV.